Mpaka hivi sasa, ndugu wazazi, kuna wanafunzi hawajajua waende wapi, wakasome nini. Pale watakwenda kukutana na wataalamu, kutakuwa na wataalamu mbalimbali pale, watakwenda kupewa taaluma, lakini watakufunguliwa dirisha kwa ajili ya masomo ya juu. Naitwa Musa Hassan Musa, ni mwalimu mkuu wa skuli ya sekondari ya Lumumba. Mwaka huu ufaulu wa wanafunzi wa kidato cha sita umekuwa ni mkubwa sana kwa kiwango cha daraja la kwanza, daraja la pili, na ni imani yetu kwamba wanafunzi na wazazi kwa sasa hivi wana shauku kubwa kuona kwamba watapata fursa mbalimbali ya kusoma katika vyuo vya ndani, lakini vile vile watapata fursa kusoma katika vyuo vya nje. Na mwaka huu wametuletea faraja ya kuja na vyuo kutoka Malaysia, vyuo mbalimbali ambavyo vitakuwepo hapa tarehe 28 mwezi wa 7 katika maeneo katika ukumbi wa Verde pale hoteli ya Verde Mtoni. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, niwaombe sana wanafunzi kutumia hii fursa ya uwepo wa vyuo kutoka Malaysia, waende pale kwa wingi sana ili wakapate taaluma, lakini vile vile wakapate kudahiliwa kwa ajili ya kujiunga na vyuo hivyo vya Malaysia. Nitumie jukwaa hili vile vile kuwaasa wazazi hasa katika hizo shule zetu zinazosomesha masomo ya science, kwa mfano Lumumba, Bembela, Alesani, Magufuli na kadhalika, Fidel Castro na skuli nyingine, kwamba tuitumie hii fursa ya vyuo vya Malaysia kufanya transformation katika usomaji wetu. Sasa hivi tunajua kwamba kuna dhana nzima ya uchumi wa buluu. Hapa kwetu kuna masuala ya bahari, lakini kuna masuala ya vile vile engineering. Kwenye uchumi wa buluu tunahitaji wataalamu wengi sana. Tunaona Mheshimiwa Rais anavyopiga juhudi katika masuala ya kuhakikisha kwamba tunavuka nje ya nchi yetu katika maeneo mbalimbali katika masuala ya uchumi wa buluu, amewatengezea vijana vyombo vya uvuvi, lakini anahimiza zaidi katika masuala ya uwekezaji katika uchumi wa bahari na uchumi wa buluu. Tumeona sasa hivi kuna suala la Mangapwani kutengenezwa bandari kubwa sana, inahitaji wataalamu ambao watakuja kufanya katika kazi katika maeneo yale. Lakini tunaona uwekezaji mkubwa sana katika vyombo vya usafiri, kwa mfano meli kubwa kubwa zinakuja kwetu, na masuala ya ukulima wa mwani na kadhalika. Vyuo vya Malaysia vinavyo uwezo huu wa kuwatoa wataalamu katika masuala ya uchumi wa buluu. Lakini kuna suala sasa hivi ya ujengaji wa barabara. Tunaona Mheshimiwa Rais anajenga mpaka barabara za juu. Kwa hiyo tunahitaji mainjinia wengi sana kwa kufanya kazi hizi. Kwa hiyo tunahitaji watu waende kusoma hizi taaluma, lakini kuna fursa za bure. Mwanafunzi anasoma, akimaliza kusoma tayari aingie katika soko la ajira, iwe soko la ajira la serikali, iwe soko la ajira la binafsi. Huu ni wakati wenu vijana, tumieni fursa hii kabla, kama nilivyosema awali, haijaondoka. Ikiondoka baadaye mtakuja kujuta, na Waswahili wanasema majuto ni mjukuu.